Ya soka ya Singida Fountain Gate ambayo imepanga kuweka kambi nchini Tunisia ikiwa ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya msimu wa ligi kuu ya soka nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC ambayo imeeleza kuelekea msimu wa mwaka 2023 2024 ikiwa ni sambamba pamoja na michuano ya kimataifa. Kwa mujibu wa uongozi wa klabu hiyo, kambi yao imefanikishwa kwa uhusiano mzuri uliopo baina ya klabu hiyo na klabu ya US Monastir ya nchini Tunisia. Afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate Hussein Masanza ameweka wazi kuwa kambi hiyo inatarajiwa kuanza hivi karibuni, huku mikakati ya klabu hiyo ikijizatiti zaidi kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye michuano itakayopigwa kwa maana ya kimataifa na pamoja na hapa nyumbani kuelekea msimu ujao.
Kwanza ni kweli muda umeenda sana, tumebaki na muda mchache sana kabla ya vurugu vurugu za ligi kuu msimu wa 2023-24 kuanza. Kwa kama timu tumejipanga na tupo katika maandalizi ya mwisho, tulikuwa tunasubiri tu bodi imalize vikao vyake, ambayo jana imehitimisha kikao chake cha kwanza na kikubwa na muhimu kwa ajili ya mipango na mikakati ya timu yetu hasa tunapoelekea katika michuano ya kimataifa, lakini pia na msimu ujao kwa ujumla. Kwa hiyo bodi imeshakaa kikao chake. Tunatarajia baada ya sikukuu tutatoa taarifa rasmi ni yapi maazimio, lakini kwa safari na maandalizi ya pre-season tayari tulikuwa tuna mpango wa kwenda Tunisia, ambapo tulipanga tunaenda kuweka kambi kule ya wiki mbili kwa ajili ya maandalizi, na kinachosubiriwa hivi sasa ni tarehe ili tujue tunaondoka lini na timu inaenda lini kwenda Tunisia na kuanza programu hiyo mara moja. Tunisia sababu ni nyingi, mojawapo itakumbukwa tulitangaza tumeingia ushirikiano na klabu ya US Monastir ya kule Tunisia. Inakuwa ni klabu rafiki na Singida Fountain Gate FC, kipindi kile kiitwa Simba Stars. Kwa katika moja ya makubaliano na ofa ambao walitoa wao kama US Monastir ni kutukaribisha nyumbani kwao kule Tunisia kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu unaofuata. Kwa tayari ilishakuwepo kutokana na mahusiano hayo, lakini pia tunataka tukapata ile feeling ya kimataifa. Kumbuka tunaenda kucheza michezo ya kimataifa msimu ujao. Kwa hiyo lazima tukiweka pre-season nje itatusaidia pia kuzoea hiyo hali ya kwenda nje katika nchi ambazo ziko tofauti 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 na hapa nyumbani Tanzania, na itatujengea ile sense kwamba tunaweza tukashiriki michuano hiyo ya kimataifa tayari, kwa sababu tushajua mazingira yalivyo. No, gharama zote ni za US Monastir kwa sababu tunaenda kwenye facility zao. Unajua US Monastir ni club kubwa kwa kule Tunisia na ni club kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ina facility za kutosha, ni klabu kongwe tayari imeshawekeza vya kutosha, ina mahoteli, ina viwanja vya mazoezi vingi tu na ina programs nyingi sana za kimichezo. Kwa hiyo walituita wakiwa wanajua kabisa wanaweza kutupatia hiyo hifadhi na hiyo huduma ya kukaa pale kipindi chote cha maandalizi bila stress, na tutapata michezo pia ya kucheza pale ikiwezekana na wao wenyewe pamoja na timu nyingine za pale, ikiwa ni katika sehemu ya program ya pre-season. Mipango ya mechi zinazoenda kucheza bado inaendelea, ni kati ya kocha sasa na uongozi wa huko wa US Monastir eneo la ufundi. Wao ndo wanawasiliana kwa ajili ya kuangalia timu gani ili kuweza kuconfirm. Wakishamaliza kuconfirm zote tutawafahamisha tutacheza na timu gani. Lolote linaweza likatokea. Hayo ni moja ya makubaliano ambayo tuliyafanya. Kwa hiyo sababu kamati ya usajili ipo kazini na bodi imeshakaa kikao chake na zoezi la usajili dirisha linafunguliwa kesho kutwa. Kwa kuna muda mwingi sana kufanya usajili utakuwepo hapo. Yeah, so lolote linaweza likatokea, watu watarajie lolote linaweza likatokea. Hapana. Bruno tumemtengenezea mkataba kwa sababu tunamhitaji, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri na ameonyesha bado anatamani kucheza Singida, kuisaidia Singida kwa kushirikiana na kikosi kizima. Kwa hiyo tumembakiza kwa sababu hiyo, na si Bruno tu, tumebakiza wachezaji wengine pia ambao tuliona ni wachezaji muhimu kuendelea kusalia kutokana na kuwa na kiwango bora na kusaidia timu kwa kiasi kikubwa.